Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiki ndio kitu ambacho nitasimama nacho, na ni lugha ngumu sana wakati fulani kuzungumza neno hili, na watu wengine wanafikiri kuongozwa na Roho mpaka anafikiri labda asimame aanze kutetemeka. Yesu asema. Simaanishi kitu kama hicho. Mimi nazungumza kwamba unahitaji kuwa na uzoefu mkubwa sana wa kuisikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako. Kwa kuwa Mungu anazungumza hayo, tazungumza tu kwa kukupa mwanga kwa kifupi, lakini sitazungumza kwa kina kwa sababu somo la huyu mtu anaitwa Roho Mtakatifu linahitaji kozi, linahitaji kozi. Kwenye darasa letu la kambi ya mashujaa huwa tunafundisha karibu siku 4 mfululizo, na hizo siku 4 mfululizo ambazo tunafundisha huwa nasimama mimi mwenyewe nikianza saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Sasa mara 4 kwa utakuta takwenda hivyo, na hapo nakuwa nimekimbizana kwa spidi sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nakwenda kuongea na wewe kwa dakika chache tu hizi, manake nakupa tu ni muhtasari. Kitabu cha Rumi sura ile ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo tunayangalia. Jambo la kwanza, kufanyika mwana wa Mungu ni kwamba tunampokea Yesu. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika mwana wa Mungu. Jambo la pili naliona hapa linazungumza juu ya wale waliompokea Yesu lakini wanaongozwa na Roho wa Mungu. Ama wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna kuwa mwana kwa kuzaliwa kwa neno la Kristo, kwa imani unapozaliwa mara ya pili, na kuna kuwa mwana pale unapoongozwa na Roho. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa nini Mungu ameweka utaratibu huu wa kwamba tunahitaji kuongozwa na Roho? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua dunia hii vizuri, na ndiye anayejua safari ya mbinguni vizuri, na ndiye anayejua mambo ya Mungu vizuri. Yeye ndiye anayejua fumbo zote za Mungu. Ili uweze kumfahamu Mungu, basi unahitaji kumjua Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unahitaji kumjua Roho Mtakatifu kwa kina. Unapomjua Roho Mtakatifu kwa kina, na inakuwa ni rahisi kuweza kuongozwa naye. Mambo ya Mungu ni kama yako peupe, lakini amefichama kwa namna ya kipekee sana. Kuna mambo ya majaribu, tunamhitaji Roho atusaidie kutuongoza majaribuni. Tunaambiwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliongozwa na Roho kwenda nyikani ajaribiwe kwa siku 40. Maana yake haiwezekani mimi na wewe watu ambao tunaitwa ni mti mkavu, pasipo Roho tukapenya majaribu. Majaribu yanauma, majaribu yanachoma kama moto. Majaribu yanapokuja kwa mtu yana lengo moja la kuiangamiza nafsi yake na hatima yake. Lakini kwa uweza wa Roho atatusaidia kutuongoza kwenye majaribu na namna ya kushinda majaribu na namna ya kupangua misukosuko na namna ya kupata mahitaji yako. Yeye ni mtaalamu wa kuponya. Yeye anajua ugonjwa huu tunauondoa kwa tiba ya namna gani. Kama atakwambia utakwenda kufanya operation, basi kwenye operation utakwenda pamoja naye.
Atakufunika ule mkono wa kuumiza wa daktari. Daktari atafanya salama operation ile, kwa sababu Mungu amechagua ufanyiwe uponyaji kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata tiba ya kisayansi haina maana kwamba hauna Mungu. Ni kwamba una Mungu, bado ni mafundisho tu, ni moja ya majaribu, lakini Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe kwenye tiba yako. Kama ataona upokee uponyaji kwa kuombewa, utapokea uponyaji kwa kuombewa. Kama ataona upokee maji, upokee uponyaji kwa kunywa maji, utapokea uponyaji kwa kunywa maji. Kuna dada mmoja alikuwa anasumbuliwa sana na kifafa. Na kifafa chake yeye kilikuwa kinamwanza, anasema nikiwa kinamwanza kifafa, sijui kuna kifafa kile, sijui ni kitu gani. Yaani anasema ile anakuta kwanza macho yanakwenda kushoto, anaangalia huko, anaangalia huko. Kwamba ni dalili za washambulizi. Alikuwa na duka lake mjini, anauza mjini. Sasa akafunga safari moja kwa moja, niende kwa mchungaji. Anafika kwa mchungaji, bahati mbaya hakunikuta. Akakuta ule mlango umefanya nini, umefungwa. Tumeenda kwenye mkutano Ihanga. Ile hali ilimfadhaisha. Ilipomfadhaisha, baadaye akakumbuka. Alipokumbuka kwamba aha, lakini huyu mchungaji kama anatoka hapa ameshika nini? Ameshika kitasa hiki. Kwa kuwa ameshika kitasa hiki, na mimi nakikamata. Kwa akakamata kile kitasa kwa jina la Yesu. Kwa Bwana mtumishi wako anatoka hapa amekamata kitasa hiki, na mimi nahitaji nipokee uponyaji. Kwa hiyo imani yake ile aliyokuwa nayo akiongozwa na Roho kushika kile kitasa, aliposhika kitasa, aliposhika kitasa namna ile, nikakuta mwili wote umetulia, ubaridi umeingia, basi nikakuta hali yote naisikia ikapotea. Sasa hivi ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haanguki tena, hasikii hali ya kufa kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukamata yale mambo yote ni maongozi ya Roho yanayotendwa kwa imani. Wala mimi sikumbuke maandishi ya kitasa kile. Mara nyingi mimi anafunga milango ni mama. Kwa hiyo sijui kama alifunga ni yeye, alibaka mpaka upako wa mama ni nini. Lakini ni ile imani aliyokuwa nayo akiongozwa na Roho kwamba mtumishi wa Mungu alikamata hapa. Sasa hapo kama unataka upokee jambo lolote kimungu, ni kwamba unahitaji uondoe mazoea. Mazoea yanaua imani za watu, mazoea yanaua sauti ya Roho, mazoea yanaua kila kitu. Kwa sababu kuna mambo fulani ukikubaliana nayo kwamba hili ni la kwangu, hili ni la ukoo wetu, hata Roho Mtakatifu angezungumzaje hautamsikia, hautabeba uongozi wake. Inahitaji nidhamu sana kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kwenda nyikani baada ya kubatizwa kwenda kujaribiwa huko. Ilihitaji nidhamu ya kusikia kwamba lazima niende pamoja na mambo yote ambayo yako kule, ninakwenda kule. Na ninamshukuru Mungu kwenye milima ile ambayo Yesu alikwenda kujaribiwa kwa muda siku 40, nimeiona na nimeifika. Bwana Yesu asifiwe. Ipo katika jiji la Jeriko. Kwa hiyo milima ile ni milima mikubwa kweli kweli. Kwa amekaa kule mlimani kwa muda wa siku 40, usiku na mchana anaomba na kufunga, hali hanywi. Na alijaribiwa majaribu ya aina yote ambayo mwanadamu hajaribiwa. Na majaribu yale yalilenga sehemu kubwa tatu. Lililenga jaribu la kwanza ilikuwa inagusa masuala ya roho. Jaribu la pili inagusa nafsi. Jaribu la tatu inagusa mwili. Majaribu hayo matatu mtu achomoke akiguswa, mpaka awe na Roho Mtakatifu ndani, ndipo atakuwa na uwezo wa kupenya. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua kila jaribu kwamba hili utalikwepa hivi, hili utalipita hivi, hili utalivuka hivi. Yeye ni mtaalamu wa njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu tunampokea kwa imani. Hatuhitaji kulipa fedha yoyote. Ni tendo tu la kuamini. Unapoamini namna ile, tunampokea huyu Roho. Kitabu cha Wagalatia Tasoma ile sura ya 3 mstari ule wa 2. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu, mbele ya macho yenu, ya kuwa amesulubiwa? Sasa hapa anawaondoa kwa matendo ya sheria, kwamba usiamini kwa matendo ya sheria. Unahitaji uamini kwamba Mungu aliye ndani yangu na Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ana uwezo wa kunisaidia. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni msaidizi. Mstari wa pili ambao ndio mstari wangu unaomaanisha, anasema nataka kujifunza neno hili. Moja kwenu, je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwamba Roho Mtakatifu tunampokea kwa imani. Unapoongozwa sala ya toba baada ya kumwamini Bwana Yesu, kwenye ile sala ya toba, unapotubu dhambi yako, ile sala ya toba inakuwa na kitu kingine ndani kinachobeba masuala ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoongozwa sala ya toba namna ile, unapoombewa namna ile, na Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Anaanza kuwa mwalimu ndani yako. Anaanza kuweka hamu ndani yako ya kumtumikia Mungu. Utaanza kuona unaanza kumshuhudia Mungu. Utaanza kuona unashinda vita. Kuna mambo ambayo hautajifunza kanisani, lakini utaanza kusikia maongozi ndani kwamba ngoja nifanye hivi, kwamba ngoja nifanye hivi, kwamba ngoja nifanye hivi. Wakati fulani wenye neema zaidi anakuta anasikia na sauti moja kwa moja. Alikuwa haoti ndoto, anaanza kuota ndoto. Ndoto zinaanza kumuongoza katika njia kwenda kwa Mungu. Mambo alikuwa haendi, anaanza kuona mambo yanaenda. Nini? Roho Mtakatifu anakuwa yuko ndani, kimya kimya anaongea, kwa kuwa umemruhusu kuingia kwa imani. Tunampokea Roho Mtakatifu kwa imani. Na kama hauna Roho Mtakatifu, basi unachohitaji ni kumuita kwa imani. Kuna kanuni tatu za kumpokea Roho Mtakatifu. Kwanza, kama unaona umepungukiwa, basi tunamhitaji aingie ndani. Tunamuita kwa imani kwamba Roho Mtakatifu nakukaribisha, nina kiu na wewe, nina hamu na wewe, uwe mwalimu wangu, uwe kiongozi wangu, sihitaji kupotea, kwa kuwa dunia hii imejaa giza. Neno lako lipate kuangaza ndani yangu. Tunaambia neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, anasema Zaburi. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Maana duniani hapa ukitembea namna hii, kama hauna taa, hii dunia unapotea. Dunia imejaa giza. Lakini neno la Mungu ambalo linafunga kwenye miguu yetu, kwa unapotembea namna hii, ukipeleka hivi inamulika muri, unaoiona njia inakwenda kule. Unapeleka hivi muri, muri, muri. Kwa hiyo unakuwa na vimuri muri kwenye miguu, njia yako inaonekana. Na kitu tumeona usiku tuna hizi timu wanaita simu vitochi. Unakuta mtu anawasha vitochi vyake vile. Tunakwenda sambamba. Anawasha usiku kwenye giza, anawasha. Kwa na ndivyo ulivyo neno la Mungu linafunga kwenye miguu yako ya kiroho. Unaanza kuona mambo ambayo watu wengine hawaoni. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kulikalisha hilo neno. Atakusaidia kukaa kwenye neno. Haleluya. Kwa hiyo tunampokea kwa imani. Hatua ya pili tunapoomba na kufunga. Hatua ya tatu kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Tunampokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa nitakwenda kuzungumza maeneo matatu muhimu ambapo Roho Mtakatifu anatenda kazi akiwa ndani ya mwamini. Maeneo matatu muhimu ambayo Roho Mtakatifu anatenda kazi akiwa ndani yako, ambayo utaona kwa dhahiri kabisa kwamba ninaye ama sina. Na jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, tunasema Roho Mtakatifu ni uhai katika ushuhudiaji. Kwa hiyo yeye atakusaidia katika mahubiri, atakusaidia katika ushuhudiaji, namna ya kuwaleta watu kwa Yesu. Mtu yoyote anapookoka, ile sala ya toba inabeba vitu vingi sana. Inabeba, yani ni kama furushi, hivi unapewa hivi. Sawa eh? Nitatumia kitu chepesi kidogo. Naomba mtu mmoja simama tu, kinyanyue hiki, kinyanyue hiki. Sasa ni kama ile zawadi ambayo nakupatia mtu. Yaani humu ndani humu kuna kila kitu. Tunaona hapa kuna maua, tunaona hapa kuna ngao, Tunaona hapa kuna pambo, tunaona hapa kuna nini? Kuna chombo cha kuhifadhia nini matoleo. Sasa unapoongozwa sala ya toba, kunakuwa kwa kuongozwa kwa imani, Roho Mtakatifu yuko ndani, baraka za Mungu ziko ndani, ahadi zote za Mungu alizokuahidia ziko mle ndani. Sasa mwenye uwezo wa kuzifanya zidhihirike hizi baraka za Mungu na ahadi za Mungu, anayeweza kuzidhihirisha ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna karama 9 za Roho Mtakatifu, zikiwemo karama za kuponya. Haitwi karama ya kuponya, inaitwa karama za kuponya. Weka chini. Bwana Yesu asaidie. Katika zile karama 9 zilizotamkwa, karama ya kwanza mpaka ya 9, karama mojawapo katika zile 9 inaitwa karama za kuponya. Tunabaki na karama zingine zile 8. Sasa ile karama za kuponya haitwi karama ya kuponya kama ni moja, inaitwa karama za kuponya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeamua sasa huyo mtu atibiwe kwa njia gani, aponye kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kuna watu wengine wanapona kwa kuwekea mikono kichwani, mwingine anapona kwa kumwombea ukiwa mbali, yaani huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Sawa, umemwombea namna ile, unaona bado unafanya hivi, macho kama anataka kuwa vile, lakini unapobaki unakuwa uko mbali kidogo, unaomba kwa ajili yake, unashangaa mtu yule anapokea uponyaji. Kumekuwa na ishara moja wanawaambia mara kwa mara. Kipindi fulani tulikuwa na nesi wetu, mtoto wake alikuwa anaumwa. Sasa wakati anaumwa akaenda Vwawa pale hospitali. Alipoenda Vwawa yule mtoto yule wakaona ametingwa, lakini damu imekwisha, wanahitaji kumwongezea damu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tulikuwa kwenye maombi mahali hapa. Tulikuwa kwenye ibada. Akatupigia simu, jamani sasa ndio imetawanyika tawanyika hivi. Jamani, jamani mimi huku iko hivi na hivi, na msema muongezee damu, na sitaki mtoto wangu aongezewe damu. Kwa nahitaji maombi. Nikamwambia haina shida, hataongezewa damu na Mungu atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na ule uzito wa kesi ilivyokuwa, tukarudi tu jioni hapa, wala hatukufunga, tukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuiponya ile nafsi, ili mkono wa kishetani usitende kazi. Tulipokuwa tunaomba hapa usiku ule, tunaomba, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza, apate kuwa mzima, tunatamka jina lake awe mzima, awe mzima, awe mzima. Alishaolewa sasa hivi yuko Geita kule. Bwana asifiwe. Na alikuwa ni kijana binti mdogo mdogo shule ya msingi. Sasa tulipokuwa naomba namna ile, nikashangaa pepo mmoja mkubwa kwenda kitambi anashuka kwenye ngazi anatokea upande huu. Ana bonge la kitambi afu anang'aa kweli kweli, anapendeza. Ni kama vile afisa fulani, kama vile afisa fulani. Alafu anashuka taratibu. Na nasema kwa jina la Yesu taratibu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na mcheki yule pepo kutana sio wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kimwangalia macho yake yamejaa uharibifu kupita kiasi. Na ana hasira. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie. Mwachie. Sasa kana ni vita na yeye. Tunakwenda sasa tunaposema mwachie, achia afya yake. Nikae narusha ngumi na kwepa. Alafu narusha na mingumi, lakini sio ngumi hizi. Hiyo nasema kwa jina la Yesu ni ngumi za kiroho, mateke ya kiroho. Lenyewe na lenyewe linarusha mateke, linarusha ngumi. Linakuja tu. Tunarushambuliana kwa jina tunamwachilie awe mzima. Awe mzima kwa jina la Yesu, awe mzima. Rudisha damu yake, rudisha damu yake. Mara nikashangaa matumbo puff. Nikatumbulia tumbo likatumbukia. Sasa matumbo yanapomwagika pale chini, haraka likarudisha, likarudisha. Yaani tumeendelea kuomba namna ile, matumbo yale yakagusa, yalipogusa kidogo likapotea kama puto mara. Likabaki kama puto, yaani alikuwa ni mtu kama puto vile. Kama puto hapo katika kimbunga likakipeperusha tupa huko nje. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Sasa ikawa ni sinema moja ajabu ajabu. Kasema amina, Bwana huyu mtu ameshapona. Ameshapona. Bwana huyo tukaongea naye, lakini asubuhi yake akamwongezea damu, akapona, akanatoka hospitali kani mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza juu ya utendaji kazi wa Roho. Na ndio maana hatuhitaji kukata tamaa katika jambo lolote lile. Kuna wakati fulani unaweza kaona jambo haliendi, tunaenda kumuuliza Mungu, Bwana, naona biashara yangu inateketea, inaangamia, maana yake nini? Anakuambia ni kwa sababu Ya njia zako ni mbaya, ni mbovu, tengeneza hapa, tengeneza hapa, tengeneza hapa. Anayesema namna ile ni Roho Mtakatifu ambaye umeenda kumwomba Mungu na kuonyesha njia, kwa kuwa yeye ni kiongozi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 16, 17, 18 na mstari wa 20 utaona kuna mambo machache yanazungumzwa mahali pale. Anazungumza kwa habari ya ushuhudiaji na kwa habari ya mahubiri. Na nilikuwa nazungumza kwamba unapookoka namna ile unapewa huduma ya upatanisho. Hiyo huduma ya upatanisho inaingia ndani yako, hata kama hujui kuhubiri, lakini unamwambia mtu Bwana Yesu alitendea miujiza, Yesu ameniokoa, Yesu ameniponya. Matendo yale unapoyashuhudia, basi tayari utaona wokovu unapenya ng'ambo ya pili. Unapoeleza mema ya Mungu, matendo makuu ya Mungu, unafurahia wokovu wako na mshukuru Bwana Yesu ameniokoa. Utashangaa watu wengine wanakuja na makweli wameokoka. Wale waliokuwa wanakuroga, wanakula nyama yako, maisha yako yanaharibu, wanakuja tena huuliki tena, hunyweki tena damu yako. Wanasema huyu mtu sio wa kawaida, amekuwa mtu mwingine. Baadaye wanakuja kuokoka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba sala ya toba inabeba vitu vingi, mpaka huduma ya upatanisho inakaa ndani. Huduma ya upatanisho iko kwa mtu aliyesoma na kwa mtu ambaye hajasoma. Ndio maana injili kila mmoja ana uwezo wa kuhubiri. Hiyo ni moja ya baraka za kuokoka. Anasema mstari wa 17, Marko 16, 17, 18 na 19 kwamba na ishara hizi zitafuata na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sikiliza mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hiyo unachohitaji wewe kukifanya kwenye maisha yako ya utumishi baada ya kuokoka, wewe beba neno. Ukibeba neno hili umebeba Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba neno likishakaa ndani yako, unaye Roho Mtakatifu yuko ndani. Yakishabeba hili neno ukaanza kutembea nalo. Yesu anasema maneno yangu haya nahubiri ni uzima, tena ni roho. Na mwandishi yote aliandika Biblia, waliandikwa wakiongozwa na Roho wa Mungu. Bila Roho wa Mungu Biblia haijaandikwa. Kwa hiyo iliandikwa na watu waliojazwa Roho na waliongozwa kwa Roho kuiandika Biblia hii. Na ndio maana mtu ambaye hana Roho Biblia hii kusoma haielewi. Lakini wewe unapokuwa na Roho ndani, unapoanza kusoma andiko haya, unapata uponyaji, unapata uvuvio. Kwa kulibeba neno hili peke yake, unapewa uwezo wa kuponya. Yaani wewe ni mponyaji. Sema mimi ni mtu wa miujiza. Sema mimi ni mtu wa miujiza. Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya.
Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso.
Kwa hiyo wewe ni mponyaji kwa sababu umebeba jina lipitalo majina. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anaanza kukufundisha namna ya kuitenda kazi ya Mungu. Tunaambiwa hao wakatoka wakaenda kwa neno la Bwana, na Bwana akalithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Kuna mambo huwezi ukayaona kwenye maisha yako yakifanyika, ni tendo tu la kuamua yafanyike. Nitolee mfano. Unahitaji mtaji au una mtaji, unawaza kuogope kwa nani? Wewe kwa kuwa una roho ndani, umeokoka, una Yesu, ni mtu wa miujiza. Umebeba ishara ya mtaji na mafanikio. Nikianza kwa Bwana, nahitaji fedha, sina fedha, nahitaji kujenga nyumba, nahitaji kupata mtaji, naomba fedha. Sawa? Unapopiga magoti namna ile kwa uongozi wa Roho na kuingiza kwenye magoti, Kwamba ingia kwenye maombi ya kufunga upate mtaji wako, maombi ya masaa 48. Unapoingia masaa 48 upate mtaji wako, unaomba kwa imani ukiongozwa na Roho, alafu unaamini kwamba haya nayaomba ametokea. Unapotoka mahali pale unajiona una mtaji, utajiona umeshakuwa na mtaji. Kanisani hapa tunahitaji kujenga nyumba, lakini umeona kila mwaka tunajenga makanisa. Kwa nini tunajenga makanisa? Operation tulianza 2017 kwa sababu kanisa ambalo tunataka kulijenga ni kanisa kubwa. Tukajitazama uwezo wetu kwamba uwezo wetu kujenga kanisa ni mdogo. Kwa hiyo tunatoa sadaka makanisa kujenga ili Mungu atujengee kanisa. Siku tukipiga kipyenga tunaanza kujenga muda fulani. Si unaona mng'ang'ana hapa, jamani, tutoe sadaka, tutoe sadaka. 50,000 tunaanzia kwenda juu. Ni sadaka ya hiari. Mtu hatumlazimishi. Tunataka atoe kwa vile anavyoongozwa na Roho. Sasa wanaotoa tunapokea, tunashukuru Mungu awabariki sana. Kuna mwingine ni Tomaso, anataka mpaka aone msingi ndipo aanze kutoa. Lakini sisi tunaenda kutoa majenzi ya makanisa mengine. Tunaenda kujenga makanisa madogo madogo ya milioni 3, milioni 5 haya. Tunapanda mawili matatu kwa mwaka, mawili matatu kwa mwaka. Lakini tunatoa ni sadaka ya kumaanisha kwamba tukianza kuhitaji sisi, tunapoweka msingi, Mungu atusaidie. Tunapoweka msingi mpaka tunatoboa, Mungu atujengee jengo hilo. Na inawezekana. Tunamwamini Mungu. Tunaye Roho wa Mungu atakayetusaidia juu ya kazi kubwa ngumu ambayo katika hali ya kibinadamu haiwezekani. Najua katika mara zote kwenye majenzi watu wanakofishana, wanashikana mashati, wakati mwingine tunaona makanisa watu wanapukutika kwa kuwa wameanza ujenzi. Sisi tumemsihi Mungu kwamba tukianza na jenzi tukajenge kimya kimya nyumba ya Mungu, na Bwana akaimalize mwenyewe, na Bwana akaijenge mwenyewe bila kupungua, wala kazidi kuongezeka, huku nyumba inajengwa. Ndio maana utaona kila wakati tunafundisha watu wawe na imani ya kumtumikia Mungu kwa mali zao, wakiongozwa na Roho wa Mungu, kwa mnafanya kwa Mungu. Kwa jambo lolote unalolianza ukibeba neno la Mungu, Mungu atakusaidia. Ishara, maajabu vitaonekana. Viko wapi? Viko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Viko ndani yako. Ni tendo la kuamua wewe kwanza kujenga nyumba. Ni tendo la kuamua wewe kutoka kwenye nyumba ya kupanga. Ni tendo la kuamua wewe uwe na mtaji wa namna gani. Ni tendo la wewe uwe mzima au ufe. Kwa maana uweza na uzima huwa katika uwezo wa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoachilia mdomo wako namna hii, Roho Mtakatifu yuko mahali pale, anakusaidia, anakubeba. Kwa jambo la kwanza tunaliona Roho Mtakatifu ni uhai katika mahubiri yetu. Utakuwa unaongea mahubiri mpaka kama hivi. Unapoongea na mtu huyu, unamshuhudia huyu, unamshuhudia yule, unasimulia matendo makuu ya Mungu anapokutendea, anapokupigania, unashangaa vile ndivyo unavyoleta watu kwa Yesu. Unaposhika Biblia yako unakwenda kanisani, ndio unaleta watu kwa Yesu. Unaofanya maamuzi katika Mungu, maamuzi ya kiungu katika Roho, unaongozwa na Roho Mtakatifu, maamuzi ya amani. Wala tunashukuru fulani alifanya maamuzi haya, tunashukuru fulani nilipokuwa naumwa hospitali aliniombea. Hakuhitaji maombi, ukamuona, ukamuombea. Pale pale ulikuwa unamuombea, hakuna mwili wake kama baridi imeingia ndani, mtu hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni ushuhuda wake mwenyewe, anamfuata Bwana Yesu uliye naye, kwa sababu Roho Mtakatifu ni uhai katika ushuhudiaji. Kama utashuhudia kwa akili yako hakuna matokeo, lakini unaposhuhudia umebeba neno la Mungu ndani, una hofu ya Mungu namna hii, Roho Mtakatifu anapenya kwenye mahubiri yale, yanaleta mguso. Kuna watu wanajisikia nafuu kukaa na wewe, yani maneno yako unavyoongea yamejaa munyu, yamejaa tiba, yamejaa uponyaji. Sema yule bwana yule, yani kila kijaga nyumbani hapa nasikia amani. Kila kikanyaga mahali hapa mambo yanaharibika, yanabadilika. Kila kikanyaga mahali hapa yanabadilika. Kwa kuwa wewe ni mwana wa amani na roho wa Mungu ndani. Haujabeba roho ya kipepo. Waliobeba roho ya kipepo kila kikanyaga mahali wanaacha matatizo. Yaani unashangaa uliacha salama kwa kuwa amebeba mwana, ameingia mwana wa Ibilisi, kaingia kwenye nyumba ile. Akiingia tunaacha fitina.
Akiingia ameacha fitina, lakini kiingia wewe unaacha uzima. Watu walikuwa hawana amani, wanakuwa na amani. Walikuwa waongei, wanaongea. Neno lako limejaa nguvu sio ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni uhai. Bwana atusaidie. Hebu nisimamie kwanza hapo hapo kipengele cha kwanza kabla ya kipengele cha pili. Ni kwamba pia Roho Mtakatifu anatusaidia katika kutenda haki na kutembea katika hali ya utakatifu, yaani kujitakasa. Kwa sababu yeye ni mtakatifu sana, hapendi uchafu. Atakwambia hii dhambi acha, itakugharimu, hii itakugharimu, hii itakufilisi, hii itavunja ndoa yako, hii itaharibu familia yako, hii italeta mauti ya maisha yako, acha. Bwana Yesu atusaidie. Hebu naomba tusome kitabu kile cha Marko, samani Yohana wa kwanza sura ya 16. Umwangalie huyu jamaa, sio wa kawaida, ni gentleman. Akiingia ndani yako anafanya mabadiliko. Yohana 16 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Nitasoma kwa kurukaruka. Anasema naye, hebu nianzie mstari wa 7. Ama lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo Yesu anamuita ni msaidizi. Kama vile unapokuwa na houseboy nyumbani, unakuwa na house girl nyumbani, unakuwa na watu wa kukusaidia kwenye shughuli zako, ni kwenye sherehe yako na harusi yako na sherehe yako nzuri, watu wanakuja na kutia moyo. Ni siku ya shida yako, unaumwa, una msiba, watu wanakuja kutia moyo, ni wasaidizi. Kwa Roho Mtakatifu yeye ni mzima wa pengo, ni msaidizi. Lakini msaidizi huyu ni Mungu mwenye nguvu zote. Ndio maana anazo karama 9 na anazitoa kama atakavyo. Kwa hiyo ni msaidizi ambaye ni Mungu. Mwanadamu hawezi kuishi bila msaidizi. Yaani mwanadamu bila Mungu haishi. Kwa hiyo unamhitaji Mungu akusaidie. Kwa Roho Mtakatifu ambaye moja ya sifa alionayo ni Mungu mwenye nguvu zote. Anapokuja kwako ni msaidizi wako kwa ajili ya kukusaidia katika mambo gani? Mstari wa 8 anasema, na akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hayo ndio malengo yake. Kwa akija kwako wewe atakusaidia kwa habari ya dhambi, kwamba dhambi ni mbaya, dhambi inaua, na dhambi ikitendeka na mtu, mshahara wa dhambi ni kifo. Dhambi ikishaingia kwa mtu, yani kuondoka kwake imeshaua. Bwana Yesu asaidie. Yani dhambi haiondoki bila kuua. Yani malipo ya dhambi ni kifo. Rumi 8:26, Rumi 6:23, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi ikiingia kwa mtu ina lengo la kuua. Sasa inategemea inataka ikaue kitu gani. Kama ni biashara, basi ikiingia dhambi kwa mtu itakwenda kunyonga biashara yake. Kama ni ndoa, itanyonga ndoa yake. Kama ni watoto, itakongonyoa katoto kake. Kama ni afya, itaua afya yako. Kama ni kuondoka, unashangaa mtu alikuwepo hayupo. Na ziko njia nyingi za watu kufa, unashangaa mara ajali imetokea. Dhambi ikishaingia ndani, kwa kuwa dhambi ni kifo. Kwa Roho Mtakatifu atakusaidia namna ya kutoka dhambini, namna ya kutoingia dhambini, namna ya kutenda kwenye njia ya utakatifu, njia iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jambo lingine mstari wa 8 huo huo kwamba atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki. Yeye anapenda haki. Mungu anataka haki. Ni Mungu wa haki. Ana mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa unaishije kwa imani? Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yako atakuhakikishia kutenda haki kama ni mtu wa imani na ni mwenye haki wa Mungu. Unaweza kwa ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu umembeba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa anakusaidia namna ya kutembea katika haki. Kutenda haki sio kazi rahisi. Inahitaji neema, inahitaji nguvu, inahitaji upako. Wewe piga mahesabu. Umempa mtu kazi, umemwajiri mtu kazi, kafanya kazi na kazi ile kaimaliza kwa urahisi, pengine kwa milioni 1, Lakini ukiangalia kazi ile ilikuwa ni 200,000, 300,000. Je, utaitoa milioni 1? Umemaliza. Na ndio maana hata wamekuwa wajanja wajanja kwamba nataka advance. Anafanya kidogo, bwana hebu nisaidie, naona nimepungukiwa hapa. Hebu nipe 300,000. Anataka kumaliza kazi na pesa zake imeshakwisha. Lakini matajiri wanabadilika. Utakuwa mwajiri mwema, utailipa haki yake sawa sawa. Utaona mara nyingi watu wanalalamika. Amefanya kazi na mtu kafanya naye, bwana tufanye kazi, nitakupa hiki. Kafanya kazi miaka miwili, lakini mwisho wa siku anamtoa mikono mitupu. Sasa Roho Mtakatifu hataki hayo. Atakusaidia kuitenda haki. Panapohitaji kutoa haki utatoa haki. Panapohitaji upate haki utapata haki. Haki yako haitapotea. Sababu utajua unakaa na mtu wa namna gani, ni mtu mwovu kiasi gani. Lakini Roho Mtakatifu ni mtu wa haki. Yeye amenyoka, njia zake zimenyoka, hajapinda pinda namna hii. Ni mnyoko usio wa kawaida. Lakini jambo la tatu anasema juu ya hukumu, kwamba ataukisha ulimwengu kwa habari ya hukumu, kwamba hapa tunapita na Yesu yule naye mshikilie, hukumu ya kutisha inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hivi ni rahisi kuona umeokoka, uko ndani ya kanisa, huoni matokeo, sema hapa nilipo hapalipi, wewe ni mahali pengine. Hapa upako mdogo, wewe ni mahali pengine. Lakini yakishakaa ndani yako, atakuhakikishia kwa habari ya hukumu kwamba iko hukumu ya kutisha. Tengeneza roho yako. Mungu ashughulike na mali, hivyo vinakuja ni mapochopocho. Tunakwenda sambamba, lakini anachohitaji ni roho yako ipate kuwa salama kwenye hukumu ya kutisha usije kaingia. Ndio maana alikufa akaihukumu dhambi katika mwili wake. Kwa kuwa dhambi na kawaida kuua, Yesu alichukua mwili wa kwangu na wa kwako kwenye dhambi akauvaa, alafu ile dhambi ikamtisha pale msalabani. Kwa akaihukumu dhambi katika mwili wake, akilipa deni la mauti. Alikufa yeye, mimi nipate kuwa na uzima tele. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni uhai katika matoleo. Mtu yoyote ambaye ana Roho wa Mungu, utaona matoleo yake yanakwenda vizuri na anamtolea Mungu vizuri. Nisomee Luka sura ya 12 mstari ule wa 31 hadi wa 34. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu, kwa maana ya roho zenu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, moja ya kazi nyingine alionayo ni uhai katika matoleo. Mtu yoyote ambaye ameingia ameokoka, anapomtolea Mungu zaka na sadaka, anaonyesha uzima alionao wa kiimani. Imani yake inadhihirishwa kama kwamba huyu amembeba mwana wa Mungu. Kama utaona wakati wa matoleo moyo wako unakuwa mbali, unamhitaji Roho akusaidie, Roho aponye moyo wa choyo, aponye roho ya unyimifu. Mungu akusaidie namna ya kumwishia yeye kwa namna ya kawaida. Kwa Roho Mtakatifu ndiye atakayesema nawe toa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya katika hali ya kawaida. Mara kadhaa nimewaambia hivi kwamba siku moja kanamwomba Mungu, Mungu libariki kanisa hili, watu wao wabariki. Niliomba kwa muda kitambo, naomba, nalala kanisani, nafunga na kesha, naomba watu wao wabariki, libariki kanisa hili. Mungu ni Mungu wa rehema. Siku moja nikiwa hapa hapa madhabahuni namlilia Mungu, namwomba Mungu, akasema hivi, ukitaka watu hao wabarikiwe, utoe sadaka ambayo tangia kanisa hili limejengwa, limeanza, hajawahi mtu yoyote kutoa sadaka. Kwa toa sadaka kubwa. Naomba hapo mwenyewe sina hata hela. Ilichukua miezi 6 kupata hiyo fedha.
Nikamwambia pacha wangu hapa, Bwana kaniambia hivi, kaambia haina shida. Tulipopata fedha tukaitoa. Fedha yenyewe kwa shilingi ngapi kipindi hicho? Ilikuwa ni 200,000. Yaani kwa ni nyingi kweli, kubwa kweli kweli. Na kaniambia sadaka 200,000 sio ya kwako wala sio watoto wako. Utafute ya kwako na ya watoto wako watafutie. Hii ni kwa ajili ya kanisa. Tena ukaizungumze mbele ya madhabahu kwamba sadaka hii nimewapandia nyinyi. Nimekutolea wewe ambaye ametoa na ambaye ametoa hajatoa, siku yake kabisa toa sadaka. Utaona tu atabarikiwa. Nikatii vile vile ni kwa maongozi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu changu cha maombi na sadaka zako zinafika mbele za Mungu na kwa ukumbusho, nimeandika shuhuda kadha wa kadha mahali pale kwamba wakati fulani Mungu ananiita kwenye uchungaji, sasa niingie kwenye uchungaji, mimi nikawa nagoma, lakini baadaye baada ya kukubali akaniambia hivi, unakwenda kwenye kazi ya kichungaji ukatoe sana sadaka kama vile ambavyo mtuhumiwa wa magendo anatoa sadaka kwa askari polisi mpaka anaachiliwa magendo yake, au kama vile mtu mtuhumiwa anavyotoa sadaka, anavyotoa rushwa kwa hakimu mpaka hakimu anabadilisha kesi yake, anashinda kesi. Kwa hiyo toa sadaka hivi. Katika nyakati zote niambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba kuna mambo ambayo katika hali ya kawaida haiwezekani, lakini Roho Mtakatifu atasema na moyo wako, utaitoa sadaka kwa vile kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka. Masuala ya fedha yanagusa moyo. Una mahitaji mengi, watoto wanasoma, unahitaji ule vizuri, unahitaji uvae vizuri, kanisani anaitisha mchango, tunahitaji mchango wa ujenzi wa kanisa, fedha yenyewe haikutoshi. Hivi panakuwaje? Panakuwa ni padogo hapo, si ndio? Panakuwa pembamba, panakuwa pamebandika pembamba. Sasa panahitaji Roho Mtakatifu aingilie kati kwamba toa kwa Mungu, Mungu aliyekupa atakufungulia zaidi. Kwa hiyo utakapoitii sauti ile, ukimtolea Mungu zaka na sadaka na michango kwa moyo na kwa maongozi ya Roho, utaona matokeo. Lakini Bwana anasema mahali roho yako inapokaa na ndipo mahali sadaka yako inapokwenda kukaa, ndipo roho yako itakwenda kukaa. Manake unapotoa unajitengenezea makao mbinguni ambako hujawahi kufika, inatangulia sadaka yako. Roho Mtakatifu anaangalia sadaka yako, atakuhimiza kutoa sadaka yako unayotoa, atakusuruhisha na watu wagumu, migogoro mbalimbali itaondoka. Kuna sadaka zingine zimetolewa kwamba hautakuja kufanikiwa. Roho Mtakatifu atakuongoza kutoa sadaka kipekee sana, kuvunja sadaka ya kipepo iliyotolewa kwenye ulimwengu wa giza na wachawi. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako namna ile, unapotoa inavunja maagano yote. Utaona Mungu anainua maisha yako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunamhitaji Roho. Pasipo Roho haiwezekani. Unahitaji nyumba nzuri, unahitaji uvae vizuri, lakini kanisa, madhabahu inakwambia tutolee sadaka. Na tunaona Ibrahimu hana watoto. Mungu, sina watoto, unaniambiaje mimi rafiki yako? Ni ngao yangu, ni thawabu yangu, haujanipa mzao. Inakuwaje? Urafiki namna gani? Na kwenda zangu naangalia Eliezeri Mdameski ndo atarisi mali zangu. Akamwambia, kwa hilo sina mashaka, nitakupa mtoto kutoka kwenye viuno vyako na utapata mtoto, ndo atarisi hizo mali na nchi hiyo na ikae ya kwake. Nitajuaje? Ndio umesema ninaamini na maneno yako, lakini nitajuaje? Unataka kujua? Toa sadaka. Akatoa sadaka. Bwana akamwambia sasa upate mimba kesho. Hawa kesho utakuwa na mimba mke wako. Anamwambia hivi, uzao wako kwa taarifa yako watakwenda nchi ya kigeni, watakaa miaka 400, watateswa sana, watatumishwa sana na watu wasiowajua, ila watatoka na mali mengi, wataingia kwenye nchi hii, lakini wewe utalala na baba zako. Ikapita miaka 10 zaidi, ndipo akaja kupata mtoto wa ahadi. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu ni mtaalamu, anajua kutoka kwako na kuingia kwako. Lakini eneo hilo hilo la kama ni uhai kwenye matoleo, ni kwamba roho yako lazima iamshwe kumtolea Mungu. Bila kuamshwa kumtolea Mungu ni ngumu sana, kulingana na aina ya watu tulionao na mioyo ambayo inafungwa. Shetani hapendi kuona watu wanamtumikia Mungu kwa mali zao. Anatamani kuona watu wanatoa mali zao kwenye harusi. Ndio.
Kwa kimbelembele kwenye misiba, kwenye mambo ya ajabu ajabu, ndo anatamani kuona wanatoa huko. Anajua ukitoa huko zinapotea, ukitoa huko hakuna na thawabu, kwa sababu ukitoa kwenye misiba sana, kwenye harusi sana, harusi zinakufa, misiba si inaisha, roho yako inakaa wapi? Inaelea angani, maana mwisho wake ni kuzimu. Lakini ukitoa kwa Mungu, maana roho yako baadaye unapokufa itaenda kukaa mbinguni. Ndio sasa toeni mahali ambapo hazina, weka hazina yako mbinguni ambapo hakuna nondo wala kutu wala mwizi wala nani. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Ezra sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 5. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwambia Koreshi, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi. Naomba nitafute nisikilize tu. Kitabu hiki kiko mbele ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Kutoka Nyakati wa Pili ndo naingia Ezra. Naomba sasa unisikilize. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Sikiliza maneno kama hayo. Anasema Bwana amemwamsha roho. Kwa roho ya mtu lazima iamshwe. Sikiliza mstari wa 5. Anasema ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Masuala ya utoaji ni mambo magumu kupita kiasi. Tunahitaji Roho Mtakatifu aingilie kati. Ni tenda inayolipa. Masuala ya utoaji ni ajenda nyeti mbele za kiti cha enzi. Bwana anakamata Mwarabu mmoja kwamba nenda kanijengee nyumba. Amekaa kwenye kiti cha enzi, lakini hakuweza kunyamaza, akaiamsha roho yake. Anawaza kwamba na Yerusalemu, na anaelewa Yerusalemu kitu gani, lakini Bwana ameamsha roho yake, akaona yeye hawezi na hata kwenda kule. Akawaita watu wa Mungu, watu wake Mungu, kama vile ulivyo wewe mtu wake Mungu, kwamba Bwana ameniambia, amenipa falme zote za dunia nzima, lakini kuna nyumba moja Yerusalemu ya Mungu, nahitaji nimjengee Bwana nyumba. Yaani najisikia hamu na gamu, nashinda kutulia, moyo wangu hautanyamaza mpaka misingi ya nyumba ile inaanza kujengwa, nyumba inaisha, ndipo nitatulia. Na waombeni watu wa Mungu, mlio watu wa Mungu, mwende mkaijenge nyumba ya Bwana. Bwana aiamshe roho yako. Tunaambiwa kainuka makuhani, wachungaji, Walawi, waimbaji, watu wa Mungu, wa Yuda, wa Israeli wote, akawaamsha roho. Walipoamsha roho zao, wakamtolea Mungu matoleo kwa ajili ya majenzi ya nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uhai katika utoaji. Kama Roho Mtakatifu, kama tendo la utoaji ndani ya moyo wako linaumiza moyo, maana yake iko shida ndani ya moyo. Unamhitaji huyu afanye operation. Unamhitaji Roho afanye operation kupasua pasua miungu na vinyago vyote ndani ya moyo. Miaka 10 ya maongezeko kwenye mguso. Simama kwa imani, fuatisha maneno hayo hata kama huyajui. Nikisema miaka 10 ya maongezeko kwenye mguso, unasema mimi ni matokeo, mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Hii itakuacha kwenye baraka nyingi. Nikisema mimi ni sehemu ya matokeo chanya, unasema miaka 10 ya maongezeko kwenye mguso. Bwana Yesu atusaidie. Unaposimama namna ile unaonyesha uko na mhubiri. Miaka 10 ya maongezeko kwenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Tegemea mabadiliko. Haiwezekani unaokoka leo, mwaka wa kwanza uko vile vile, mwaka wa pili uko vile vile, mwaka wa tatu uko vile vile. Kwani wewe ni mchawi? Wachawi ndio ambao hawabadiliki, lakini watu wa Mungu Anapoingia nyumbani mwa Mungu leo, pap namna hii, miezi 6 akishabadilika. Mwaka mmoja ni mwingine, watu wanakusimuliana, huyu jamaa nimekuwaje? Kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kunalipa. Haitakiwi uonewe huruma kwamba angalia tangu umeokoka unapata shida, njoo huko, achana na Mungu wako. Mungu wetu analipa, ni biashara inayolipa, ni Mungu wa mabadiliko. Unapookoka namna hii, tunaleta mabadiliko. Familia itaona kwamba una Mungu, watu wataona kwamba una Mungu, hata majirani watajua kwamba una Mungu. Walizoea kuchezea nyumba yako. Kabla hauna Yesu, nyumba yako palikuwa ni mahali pa kulia nyama za watu, palikuwa ni mahali pa kufanya vikao. Wakati mwingine wamekukalia hata wewe mwenyewe mgongoni, wamekalia vitoto vyako. Kila mkiamka asubuhi, mlikuwa wazima jana, mkiamka asubuhi wote mnaumwa. Hakuna cha baba, cha mama, cha mtoto. Nyumba inaonewa, wameingia watu wabaya, wamekaa pale wanagawana nyara za damu za watu. Wachawi akishakanyaga kwenye nyumba yako hakuna kwa usalama. Wanakwenda kuaga sehemu fulani kwenye nyumba yako au kwenye uwanja wako hapo nje, ndio wanaitana, unaona mbwa amekusanyika hapo au paka wanalia hapo nje. Wale ni wapumbavu wale. Kwa hiyo unasimama kama Bwana Yesu, hebu shughulika na hao wanakusanyika hapo. Viwanja vyangu sio viwanja vya mikutano, na ili anga halitapitika. Kwa unaotamka katika uongozi wa Roho, anga halipitiki, nyumba yako haikaliki, viwanja vile havigusiki, mashamba yako hayagusiki, ofisi yako haichezewi. Bwana anafanya doria usiku kucha. Kila akiingia wapumbavu anakuta kuna Roho Mtakatifu yuko mahali pale. Wanakuta upanga wa malaika wa moto unazunguka huku na huku. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akutetee. Roho Mtakatifu atakuamsha hata kwenye maombi, atakusaidia namna kuomba. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunamhitaji Roho atuamshe. Bila kuamshwa na Roho hakuna matokeo. Naomba ukae. Kuna watu kwenye mitaa yetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu wanajulikana ni wagumu sana, kwamba yule pesa yake haitoki. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye ni mgumu anajulikana hivyo, anakuja kwa Yesu na ugumu wake. Kwa Yesu ukiwa mgumu hautaona matokeo. Kwa Yesu nahitaji ubebe neno kwamba nikitoa nitapata nini? Lazima ukitoa utabarikiwa, laana itaondoka, magonjwa yataondoka, mikosi itaondoka, balaa itaondoka, mauti itaondoka. Sasa naanza kutoa. Na ukitoa unaonyesha unyenyekevu kwa Mungu, unaonyesha utii kwa Mungu, yaani kwamba Mungu, mimi vyote ni vyako. Kwa hiyo unajisalimisha kwa Mungu. Yaani unapotoa namna ile ni kwamba umesujudu, umeanguka namna mbele za Mungu. Mungu anaiangalia ibada yako kwa kuwa ni tendo ambalo linagusa, ni zaidi ya imani. Wewe nimeamini afu utoaji haupo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Jambo la tatu la mwisho, Roho Mtakatifu hutusaidia katika maombi. Hutusaidia katika maombi. Utaona maombi yako yanakuwa na nguvu. Maombi yako unasikia hamu ya kuomba, haujisikii ukame. Unatamani maombi ya kufunga. Lakini leo mgogoro mmoja mgumu sana kwa wapendwa, waambie habari ya kufunga. Akamwambia daktari aliniambia na vidonda vya tumbo mimi. Unajua daktari ameniambia na vidonda vya tumbo. Sijui anajua mimi nanyonyesha. Mimi sijui ni mjamzito. Lakini Mungu anakuambia omba mwanangu. Sawa? Wapumbavu akiingia hawajui kama na wewe ni mjamzito. Hawajui kama wewe ni mtoto mdogo. Hawajui kama una vidonda vya tumbo. Wakiingia wao ni kuharibu tu. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika maombi. Maombi yetu utaona yanakuwa na mguso, yanaleta matokeo. Unapoomba namna ile, yaani unapoomba vile, mahali pale unapoombea panatikiswa. Hata nyumba yako unapoombea, nyumba yako mahali pale wachawi hawataingia, hawatachezea mahali pale, maanake moto umeuwasha. Bwana Yesu atusaidie. Rumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo. Sasa yeye mwenyewe ni mwombezi na anatusaidia Maombezi yetu, udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoamua kuomba sasa, ndani ya moyo wako unasikia mguso wa kuomba. Yaani ile roho ya maombi inaamshwa ndani yako. Unasikia moto wa kwenda kuomba. Wakati huo hata kama kuna jambo unahitaji ulifanye, wewe tii tu, nenda kaombe. Nakumbuka kipindi fulani wakati mchanga mchanga nimetoka kuokoka, nikawa nilikuwa niko na kibanda changu pale msikitini. Nikaambia nenda ingia kuomba. Na nilipata sauti ile inaposhuka hivi, Bwana nataka uombe. Ingia uombe. Nikapiga mahesabu, nataka nifungue kazi. Na mahali hapa nilipo kipindi kile hakuna bajaji, natembea kwa mguu. Natoka kwa juu kwenda kwa kule chini kwa mguu. Sasa nifungue kwanza mara moja, si akija mama nimwachie, mama naye hakuja. Unaona? Sasa nawaza nifunge basi niingie nichukue basi nichukue pa hoteli hapa nifunge kwenye hoteli. Kipindi kile hoteli kwa shilingi 2000 tu. Niingie kwenye maombi. Basi nilikuta najibaraguza baraguza baraguza ikafika saa 11. Sasa nipandishe nyumbani niende kaombe. Kweli kai kufunga niende kaombe. Ila nikuta huko ndani sina amani. Sasa kwa nimesha sasa unapandisha unatembea unakutana na watu unasalimiana kama kwenda kuja kufika hapa. Yaani nafika tu kibanda pale nasikia simu. Bwana nakuta watu wanalia nakufa. Vilio vya ajabu ajabu. Naomba bwana haraka sana familia yako ipata ajali, tuende kwenye mavuno, tukita limeanguka, hivi ndio tunaelekea Vwawa. Vipi kuna amani? Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Simu ishakatwa. Ile ndio taarifa tayari wameenda Vwawa, ajali imetokea, sherehe imekufa, ikoje? Sasa ndio nimefika karibu nyumbani kama hapa na kwenye miti pale. Sasa naenda hivi, unakuona kabisa naenda, nikafanya mambo moja, ngoja nirudi niende hospitali. Tena narudi tena. Baadaye nikaona Mungu ngoja niombe dakika mbili. Nikaanza kuomba, Mungu naomba unisamehe. Wawe wazima. Uliniambia asubuhi niombe, sikutii sauti yako. Naomba tu Bwana tenda muujiza. Vyovyote vilivyotokea naomba tenda muujiza. Bwana Yesu asaidie. Kwa Roho Mtakatifu yeye anatusaidia udhaifu wetu. Atajua namna ya kuyabeba maombi yako. Atajua namna ya kukuongoza. Na kwa nini tunahitaji tuombe? Kwa sababu anaelewa hakuna jambo ambalo litaenda bila kuomba. Maombi ni kama vile kuku anavyoatamia mayai. Kuku anayatamia mayai vizuri, atatonesha vitoto vyake vyote. Lakini kuku ambaye hajui kuatamia mayai yake, unakuta mayai yake yale yanafanya nini? Yanadura. Wanaita yai visa. Ndiye yai linakuwa visa. Linadura kwa kukosa moto. Kwa mambo yako mengine hayaendi ni kwa sababu hakuna moto unaoyafunika yale mambo. Mapepo na majini wanaingia kuchezea biashara yako, wanachezea ndoa yako, wanachezea watoto wako, wanafanya kama watakavyo kwa sababu hakuna moto wa kutosha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba, kuingia kwenye maombi ili mambo yako yapate kwenda. Yeye mwenyewe ni muombezi. Bwana Yesu atusaidie. Yeye mwenyewe ni nani? Ni mwombezi. Lakini Roho Mtakatifu ni uhai katika toba. Atapelekea maisha yako yawe salama. Katika Mika 6:6-8, mwenye dhambi mmoja akasema, nifanye nini kwa habari ya dhambi yangu? Nifanye nini? Nitoe mzaliwa wangu wa kwanza, au nitoe mito ya mafuta, au nitoe fedha kiasi gani? Bwana akamwambia hahitaji fedha wala mito ya mafuta wala mzaliwa wa kwanza. Mungu anahitaji moyo. Kwa hiyo moyo uliopondeka kwa maongozi ya Roho, kwamba umekosa, unapokiri kosa namna ile, unapokwenda mbele za Mungu, Mungu anaiangalia hiyo dhambi yako, anaifuta kwa jina la Yesu. Na ile dhambi yako inafutika, unasameheka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwombezi, ataangalia maombi yako, dakika zako unazoomba zile ndio anabeba kwa namna sio kawaida. Unapoomba dakika 10, yeye anachukua dakika zako 10 anaomba kwa uzana dakika 10. Unapoomba lisali moja, anachukua maombi ya saa moja, anaomba kwa uzana lisali moja. Kama unataka maombi ya kufunga masaa 12, masaa 24, masaa 48, atabeba kwa uzani ule ule, ataenda mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti anayeomba dakika 10 na anayeomba lisali moja, kuna tofauti, hamtafanana. Anayeomba na kufunga hata kwa sana yule ambaye hajawahi kufunga hamtafanana.
Utamwona yule anapepea, anakwenda katikati ya milima, anapanda miguu yake kama kurungu na kwa mepesi. Kwenye mawe anapita, majaribu ya kila namna anapenya, anapasua. Mambo ambayo wengine wanashindwa, yeye hashindwi. Wakati wengine imani wanavunjika, wanapoteza mwelekeo, wanakata tamaa, wanazimia, yeye hatazimia. Maelfu wanaenda kushoto, kulia, lakini yeye katikati ya mauti anapita. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Tunaona Roho Mtakatifu anapelekea nguvu ya kimaombi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Tunaona kabisa kwamba Petro gerezani, lakini Bwana akawaamsha roho waombaji, wakaomba na kufunga usiku ule. Roho Mtakatifu akamtoa Petro kwenye minyororo, anaenda anamtoa kwenye minyororo. Mungu anaamsha roho ya maombi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu atafungua macho yako, ataleta maono na mafunuo mengi. Naambiwa alipokuwa akiomba na kufunga kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, walipokuwa wakiomba na kufunga, wanasema niinulieni huyu. Kwa hiyo vipawa vitainuka, mafunuo yanakuwa mengi kwa mtu ambaye anaomba na kufunga, ambaye tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Lakini mwisho ni kwamba nira zinavunjika pale ambapo Roho Mtakatifu anapewa nafasi. Roho Mtakatifu akishaingia kikaa ndani ya mtu, zile nira zinavunjika vunjika. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 tunaambia nazo nira zinavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nazungumza na wewe, kuna mizigo mingine umebebeshwa, hujui lini ulibebeshwa na nani alikubebesha, ile umebeba mizigo ya watu unatembea nayo, unateseka, unahangaika. Roho Mtakatifu akishaingia, yeye akishaingia, nira yote iliyo begani mwako inavunjika vunjika, na ile mizigo ibebeshwa na wachawi na wakuagiza inavunjika vunjika. Ni mizigo namna gani mimi sijui. Yawe ni magonjwa ya kutengenezwa, uwe ni masikini ya kutengenezwa, uwe ni ufilisi wa kutengenezwa, ni roho za madeni. Tunaona madeni mpaka yanavunja ndoa za watu. Wewe hautakuwa na madeni tena, Bwana atakulipia madeni. Hiyo ni ya madeni inavunjika, ni ya ulevi inavunjika. Ulikuwa mtu akukopesha, hautakuwa mlevi tena. Bwana Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Nataka uondoke na neno hili la mwisho kwamba kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Lazima ujitambue mimi ni dhaifu. Unapoingia kwenye maombi yako ili Mungu akusaidie, mwalike Roho. Sema Roho Mtakatifu, karibu, siwezi kuomba bila wewe, nibebe kwenye maombi haya. Ule usingizi unaosikia usiku wa manane, umeamsha na Roho uombe, ule usingizi hautauona tena. Usingizi utaondoka, ule udhaifu utaondoka. Haujawahi kufunga na hujui utaendelea kufunga, unatamani maombi ya kufunga, unakuwa na hofu na kufunga, utaanza kufunga. Roho Mtakatifu, nimeambia kuna maombi ya kufunga masaa 12, masaa 24, nami natamani kufunga na sijawahi kufunga. Nimeambia na vidonda vya tumbo, nimeambia kuna hiki na hiki na hiki. Sasa na mimi nakataa, naingia kwenye maombi ya kufunga, naomba uniponye vidonda vya tumbo visiwepo. Utakapo yeye atakusaidia, utaingia kwenye maombi ya kufunga. Utashangaa siku ya kwanza umeweza masaa yako 12. Bwana Yesu atusaidie. Vinginevyo naomba Bwana nisaidie, na sijawahi kufunga masaa 12, lakini naomba unibebe kwa bawa zako za tai. Kama utafunga 6 sawa, kama utafunga masaa 9 sawa, ila natamani kufunga masaa 12 sawa. Kwa hiyo lakini Mungu ataiangalia imani ndani yako. Kwa hiyo utajikuta umeingia siku hiyo, unashangaa 6 umetoboa. Hey, unakuja kuangalia tena, hey, ni saa 10 jioni. Ah, umetoboa. Bado mawili tu. Nisaidie Roho Mtakatifu. Unamaliza mawili. Umeshamaliza, umeshinda, umemshinda Ibilisi. Yule mdada ambaye nimekuambia kwamba aliambiwa kwamba alikuja kushika kitasa akajikuta amepona. Siku moja akaambiwa beba maombi ya kufunga ya miezi 3.
Miezi mitatu. Si akapata mshauri gani? Akamwambia, we mwanangu, miezi mitatu utakufa wewe. Nini mtu anakuomba miezi mitatu? Utakufa wewe. Utakufa miezi mitatu. Unataka nini mtu anakuomba miezi mitatu utakufa mwanangu? Si alipata ushauri wapi? Lakini mwisho wa siku tukakutana naye. Kama na Mungu ameniambia ni mbele maombi ya kufunga miezi mitatu. Sasa huyo ndio Roho Mtakatifu sasa. Sasa miezi mitatu ibebe. Sasa mchungaji, lini mtu ameandika mbele? Nikamwambia ni simple kabisa. Utakuwa unakula chakula cha jioni. Sawa eh? Usile chai, yaani masaa 12 yote usitafune chochote. Wewe saa 12 jioni unafunga maombi yako, kula chakula chako kwa muda wa miezi mitatu, kila kitu kitakuwa shwari. Kuna mambo Mungu ameyaona kutoe. Kumbe mama yule yeye amewekwa sadaka na mume wake ili afe, ili aendeshe zile mali. Yaani katoa, yaani kuna vitu vya ajabu sana. Yaani mtu ameoa mtu, afu kumbe ameoa yeye anasema ameolewa na mwanaume mzuri. Kumbe mwanaume yule ameshamtoa sadaka kwa ibilisi. Katoa na watoto wake sadaka kwa ibilisi. Yaani amekaa pale anaishi lakini ni mfu. Anakula vyakula ni mfu. Mume wake anajua kwamba huyu anakufa huyu. Lakini nakwambia mpaka leo yuko hai. Vunja vunja kila kitu, haribu kila kitu. Yuko hai, hajawahi kuzika hata mtoto wake hata mmoja, mtoto wake wote wako salama. Kwa kuwa Bwana alimtoa kwenye kikaango cha mauti. Na mwisho wa siku mwanaume wake anamwambia, wewe ndio unaharibu mambo yangu wewe. Lakini mimi nimekaangwa. Anamwambia mimi nimejikaanga mimi. Nimekaangwa kwa wajomba, yani kwa mama yake kakaangwa na kwa baba yake kakaangwa. Sasa huyu niwezi mimi. Sawa? Huyu ni wewe. Yaani mwanaume anafika tu anajieleza yeye ni nani. Mambo hayo yote ni Roho Mtakatifu atayafichua. Mambo mengi unapitia maumivu, hujui inakwendaje, haujajua njia yako inakwendaje, ni kwa sababu tu haujampa nafasi Roho. Na ukitaka Roho Mtakatifu awe na nafasi, ingia unaposikia msukumo kwenye maombi. Fanya kila ambacho anakuambia kufanya, fanya tu. Utaona matokeo. Wala yuko mbali, hapa hapa yupo dakika hizi. Yeye anaangalia nani yuko tayari. Na moja ya ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ishara ya nje ni kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado utayafanya yale ambayo usingeweza kuyafanya, yale mambo magumu mazito ambayo usingeweza kuyafanya, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utaanza kuyafanya. Ulikuwa haupendi watu, utaanza kuwapenda watu. Ulikuwa sio mtoaji, utaanza kuwa mtoaji. Kuna watu walikuwa ni wanyimi, wanaweka mpaka vyakula kwenye uvungu. Waliweza kishapiga hodi, kaweka kwenye uvungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda mbele za Mungu namna hii. Nenda mbele za Mungu, jiachilie, fungua kinywa chako, achia mdomo wako. Achia tu mdomo wako. Kama unahisi ndani yako kuna hatia yoyote, mwambie tu Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Mungu wangu naomba unisamehe. Bwana Yesu naomba unisamehe. Na alika Roho wako Mtakatifu aanze kuniongoza sasa. Twende mbele namna hiyo.
Baba.